Waziri, kwa sababu wahenga walitufundisha kwamba asiyeshukuru kwa yai hata ukimpa jogoo mzima hawezi kushukuru. Mimi na jambo moja tu kwa ajili ya ufafanuzi. Kumekuwa na sera ya serikali ya muda mrefu ya kutoa kipaumbele kwenye ujenzi wa barabara za kuunganisha mikoa na mikoa, na ziko barabara nyingi hapa nchini ambazo wabunge wengi tumesema ndani ya bunge hazijaanza kujengwa. Iko barabara ya Kongwa kwenda Kiteto mkoa wa Manyara, ziko barabara za Ishonze kule Makete kwenda Mbeya, ikiwemo na barabara ya Kibena kwa maana ya mkoa wa Njombe kwenda mkoa wa Morogoro. Sasa naomba commitment ya serikali. Mwaka jana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mema ya wananchi wa Lupembe ametangaza tenda ya barabara ya Kibena kwenda Madeke kilomita 42, lakini mpaka leo hii tenda hii haijasainiwa. Naomba commitment ya serikali, tenda hii inasainiwa lini, wananchi wangu wapate barabara ya lami? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Swalle, mbunge wa Njombe. Na Mheshimiwa Spika, nashukuru sana pale aliposhukuru mbunge wa Lupembe mkoani Njombe aliposhukuru. Na hii shukrani Mheshimiwa Spika sio ya bure. Kwa mfano leo asubuhi kulitokea jambo hapa mchana huu ya kwamba barabara kule Njombe haina hata kilomita 1. Ukweli ni kwamba pale Njombe sio kilomita 1. Hiyo barabara iliyosemwa ya Itonyi Lusitu ina takriban kilomita 50. Katika hizo 50 zote tumeweka paved rigid pavement ya zege barabara nzima. Kwa hivyo hii shukrani ya watu wa Njombe ni halisi kabisa. Na hili jambo la kusaini huo mradi lisikunyime usingizi. Anayesaini mradi baada ya kupata kibali kwa Mheshimiwa Rais ni waziri. Hilo nakwenda kumalizana nalo rafiki yangu Swalle. Asante sana.
Kifungu hicho kinafikiwa. Katibu Guillotine.
Fungu 98, Wizara ya Ujenzi, shilingi bilioni 97.